Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kuliko mme wako, kuliko mkeo, kuliko nguo yako, kuliko pesa yako, kuliko biashara zako. Sisemi usimpende mme wako, sisemi usimpende mkeo, mpende. Lakini nani wa kwanza kupendwa? Hilo ndo la msingi. Ukimpenda Mungu zaidi, atatengeneza ndoa yako. Atasimamia ndoa yako. Atasimamia biashara zako. Kwenye biashara utaachilia upendo wa Mungu kwa sababu yeye ni mlinzi. Manake umeweka kipaumbele kazi za mikono, yaani kwamba we lazima ufanye kazi za Mungu. Njia ya msalaba ni maarifa. Na haya ninayoyatoa mara hapa ni maarifa, watu wa Mungu. Unaposikia njia ya msalaba ni maarifa, maana yake kwenda msalabani pale Yesu na kufa na kufufuka, lengo na kusudi ni kututoa sisi kuwa matajiri, kuwa lazima tufanikiwe. Manake tukimpenda yeye tukampa nafasi, atatufungulia yaliyo mengi. Ndio maana yake. Kumbe tunajifunza alikwenda msalabani, lengo na kusudi ili sisi tufunguliwe. Tulikuwa hatuwezi peke yetu. Kwa nini tulikuwa hatuwezi peke yetu? Asili yetu, asili. Kwa hiyo tunachopambana nacho zaidi ni asili ya kwetu. Asili ya kwetu itamalizwa na msalaba. Kristo amerejea. Tumepewa neema ya kutawala na kumiliki miaka 1000. Miaka 1000 tunahitaji kuona mabilionea kwenye kanisa. Tunahitaji kuona watu wa Mungu wakibeba mafanikio makubwa. Ndio lengo na kusudi. Miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Tunahitaji kuona kanisa linatembea kwenye utakatifu. Ndio lengo na kusudi la kurejea kwake Yesu ambaye ni Kristo. Miaka 1000 tuliopewa watu wa Mungu, Kristo ametusimamia kwa kuachilia ufahamu ndani yake, kaweka ulinzi. Shetani amefungwa miaka 1000, kasimamiwa jela ili we upenye. Manake peke yako singeweza. Miaka 1000 tuliopewa ya kutawala na kumiliki, yule jamaa angekuwa yuko jela tusingeweza. Kwa sababu ya nini? Madhaifu ya asili yetu. Kwa hiyo hii ni neema, watu wa Mungu, ambayo imeshuka ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu. Kuna baraka, kuna baraka.
Fursa hiyo, kuna baraka. Kanisa la sasa sio lile. Kuna jamaa mmoja akawa amefika kule site, alivyoona kazi tunaoifanya alisema sasa nitaokoka, kumbe kwa Mungu kuna kitu. Kwa hiyo miaka 1000 ya kutawala na kumiliki ni neema na ni fursa ya kanisa kufanya watu wa mataifa waweze kuokoka. Kwa namna gani? Tumeambiwa tutawale na kumiliki, manake maisha yetu yabadilike watu, sio vile vile ulivyokuwa jana. Kesha nini mnakuja hapa mna mawazo mawazo, nini shida? Wana wa mfalme, shida nini? Injili iliyoachiliwa ya urejeo ni ya vitendo. Tuliohubiriwa hii ni ya vitendo. Nimeokoka, wakikuangalia toka chini, mtoto wa kike umepigilia mpaka unywele, acha. Lazima jidai na Kristo, sio amerejea natawala na kumiliki. Wakikuangalia mtoto wa kike da, kama vile unarudi vile. Lazima tuseme kweli. Unasikia? Lazima tuseme kweli. Lazima tuseme kweli. Lazima tuseme kweli. Unapokwenda mahala unasema Yesu ambaye ni Kristo anatenda, lazima uonekane amekutendea nini. Lazima jiamini. Yesu anatenda, amerejea, unapiga miayo. Kana jamaangu mmoja alikuwa anadaiwa na wanakijiji fulani. Sasa wale wanakijiji wakifika nyumba yake asubuhi ile, anachokifanya anamwambia mke wake, pika chai ya maziwa. Jamaa akinywa chai ya maziwa anasahau deni. Nawaambia kweli, niko kwenye madhabahu. Hii ni madhabahu ya Mungu. Anenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Chai ya maziwa inauza utu wako. Jamaa alisahau. Wiki ijayo anakuja hivi, jamaa kaona, si aligundua madhaifu. Sisi warokole tukitumiwa kwa njia hiyo, hakika Yesu ambaye ni Kristo hatadhihirika kamwe, zaidi ya kudharauliwa. Miaka 2000 kanisa linadharauliwa, watu wa Mungu. Ndio maana unapookoka watu wanajadili kwamba unaenda kufilisika, unaenda kuchakaa. Mwanangu mmoja juzi ananiambia kuna jamaa yake mmoja amefariki juzi. Sasa akaniambia, baba, huyu jamaa mimi nilikuwa namwambia okoka, akaambia mimi niokoke nichakae kama ulivyochakaa wewe. Anambia wewe sio yule ambaye tulikuwa tunakufahamu. Lakini yote hayo ni kwa sababu kuna roho inayotembea kutoona thamani ya kanisa. Kristo amerejea. Urejeo wake tumepewa nafasi ya kutawala na kumiliki. Utajiri ni haki yetu. Ndoa zenye amani ni haki yetu. Tunatembea tunajiamini mara popote ni haki yetu. Shaka yani kila siku na mashaka. Upo kwenye hii madhabahu zaidi ya mwaka bado na mashaka tu. Cheki wameshika tama, bado iko vile vile. Vile vile. Hajiamini. Watu wa Mungu, mjiamini.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Acha madhaifu. Nguvu ile inatenda kazi, na katika kutenda kazi ni lazima udhihirisho uwe kwako. Mimi nawaambia ukweli, yule jamaa alisema da, sasa ndio wakati natakiwa niokoke. Haiwezekani hili jengo mnajenga eti ni kanisa. Inaelekea kwa huyo Mungu kuna kitu. Nawaambia ukweli. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu ndio chanzo cha kufanya watu wasiokoke. Lakini huu wakati sisi tutakuwa ni chanzo cha kuwafanya watu wamkimbilie Kristo. Kwa namna gani? Mabadiliko ya maisha yako. Mabadiliko. Mabadiliko. Hapa tuwezi kuwa tuna banana banana kuoga eti weka pendezi. Hebu acheni ujinga huu bwana nyinyi. Hayo ni maroho. Huu ni wakati wa kubanana na ili anga kuachilia mabilioni. Sio kuhamasishana eti unashindwa kuoga, unashindwa kupendeza. Huu ni ujinga. Ni ujinga. Ni ujinga. Kwa hiyo urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ni nguvu, ni nafasi tuliyoipokea inaonyesha baraka tele ndani ya kanisa. Watu wa Mungu, kanisa linatia huruma. Tuliokoka hatuwezi kushindana. Tunalia. Kiangalia tumepanga nyumba tulizozipanga zinachekesha. Jaza ujasiri ndani ya moyo wako. Namwambia wewe, maisha gani unaoishi mwanangu? Na hofu huyu mume akiniacha mimi nitaishije? Da. Haya mafundisho ya gharama yote haya. Nitaishije? Naogopa kwenda kupanga baba, nashindwa pa kuanzia. Da. Huyu mume unamhubiria nini? Mnanielewa ninachokisema? Mmeo atabadilika pale anapoona wewe una mabadiliko. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Anaona kweli mrembo wangu sio yule. Na pili, anaona kabisa mme anapotoka unamchunguza, mavazi yako leo sio yale. Sio kwamba tukiokoka tuwezi tukaenda ndoa kwa namna ya hapana, huo ni ujinga. Acheni kujisahau. Tengeneze mmeo. Mpambe mmeo. Yeye ni gari, wewe ni tairi. Unapokuwa mtaani anayetazama unatazama wewe, sio yeye. Unajua gari likiwa barabarani watu wanachoangalia kwanza ni matairi. Tengeneze mmeo vizuri, tengeneze. Naona waliokoka wanaangalia chini nilipofika Kakamani. Wanaangalia chini waliokoka. Ndio shida kanisa. Ndio shida. Ndio shida. Kila ukitoka HOMINA we nyumbani ni kunena kwa lugha. Wewe hujiamini, ni maombi tu, maombi tu. Wewe hujiamini wewe. No, labda niangalia. Yaani wewe, Hapa umesali wewe, mke wa mtu wewe. Wa mtu wewe. Ndanga mbanga ndanga. Unapika huku ndanga mbangala, nganda mbangala. Mbona cheka wala? Ungekufa juzi wewe rede wasia. Kalikuwa kanakufa ka jamaa. Wewe rede wasia, unakufa. Unaliangalia, unaondoka. Hapo jamaa unaona baada ya wiki tu.
Unaweza kuta kwenye msiba wanakuwepo na wenyewe. Sasa usiwe na shaka. Tu. Hapo hapo. Hii ni dunia. Mnasikia? Funika kikombe mwanaharamu. Hii ni dunia, watu wa Mungu. Vipi? Mbona niangalia mwana? Eh? Cheni watoto wa kike majumbani wakali wakali tu. Kisa mmeo hajaokoka, we ni mkali tu. Hey. Vipi? Hatulazimishi wokovu. Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Huu mzigo mpe Roho Mtakatifu apambane nayo. Unajua huyo mtu anatoka kwao huyo. Kuna mizimu, kuna miungu, kuna madhabahu za kila aina. Unaniangalia. Yote haya neno hapa ni maarifa, ndo njia ya msalaba ya namna ya kupenya. Haya no hapa yaliandaliwa msalabani tuweze kuvuka. Naona kajamaa bado kananiangalia. Uko na jirani yako aliyekuwa anakuhudumia. Wako wote wawili hapo. Nashukuru sana kwa upendo wenu. Dadangu hapo ulienda na wewe? Eh? Ulienda? Au unasubiri kuletewa kesi tu za watu? Wewe unataka zehegi tu? Hapana, unaenda hata huko. Unasikia? Tena mkifika kwake pole pole, afu mnamkalisha. Mnampa hata ya kikubwa sasa ya kindoa huyu. Ndio maana nilisema mwende nyie akina mama. Kuna watoto wenu wengine humu watapoteza uhai na uokovu wao utatawanyika ni kwa sababu ya ujinga tu. Kwa sababu ya ujinga. Nani anayejenga ujinga ndani ya vichwa na fahamu zetu? Mungu. Madhabahu za ukoo uliotoka ni chanzo cha hayo unayopitia. Mwambie jirani yako, chanzo cha hayo unayopitia ni madhabahu za ukoo wako. Mwambie tena. Watu wa Mungu, Mungu amenituma mimi kwa ajili ya kushughulikia hizo madhabahu. Kwa hiyo huko mahala hapa, mimi nashukuru kwa kuja, maanake umeniletea babu yako hapa. Cheka, toka ungonini, cheza wewe. Kapungu. Toka huko. Bibi yako, mimi ndo ninayemhitaji. Huyo mme wako sio yeye. Mizimu, miungu ni hatari sana. Neno la Mungu linatufundisha, linasema roho za mizimu ni silaha kubwa anaoitumia shetani kuwaunganisha watu na kuzimu. Mizimu ni roho ya shetani anaoitumia kuwaunganisha watu kuzimu. Kwenye kila ukoo kuna kitovu. Kitovu maana yake mahara. Kuna mahara ibada hizo zinafanyika. Kitovu ni muunganiko wa tukio wa kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Kila ukoo una kitovu chenye nguvu kinachomuunganisha kila mwanadamu kwa mababu zake. Madhabahu za ukoo wako, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme wako, upande wa mkeo, ni chanzo cha hayo unaopitia. Watu wengi walitarajia kupenya, lakini wanashindwa kupenya. Nini? Wanavutwa. Mtu wa Mungu, unavutwa, unavutwa na mizimu ya ukoo unaotoka. Roho za mizimu ni silaha kubwa, silaha kubwa. Kuna silaha alafu silaha kubwa anaoitumia shetani kuwaunganisha watu na kuzimu. Kwa hiyo kumbe hatima yako leo tunaiona iko baharini. Babu yako amehusika, ndo maana yake. Amefanya biashara ya utumwa babu yako bwana, alikuwepo katikati, dalali. Mungu yetu ya Kiafrika ni madalali wakubwa. Mlisikia wenyewe juzi ibada iliyopita kwamba zile ibada tunazowaendea wafu kwenye koo tunazotoka za kutambika, kumbe zile ibada ndizo zinazofanya sisi hatima zetu ziibwe, na zile ibada chanzo chake sisi tunapokea rana, mikosi na baraa. Achana na hizo ibada manake, achana nazo kabisa. Hatima yako iko baharini. Nani ameipeleka hatima yako baharini? Amehusika shangazi yako, amehusika bibi yako, amehusika babu yako, au upande wa mmeo. Ndio maana ndoa yako ina changamoto. Ujumbe nilionao kwa siku ya leo ni ule ule mwendelezo. Unasema hivi: madhara ya kuabudu na kutumikia mizimu. Madhara ya kuabudu mizimu, miungu na kuitumikia. Tumekuwa watumwa. Kanisa watu ni wagonjwa, huo ni utumwa. Kanisa watu ni ombaomba mitaani, huo ni utumwa. Na yote haya yanalikumba kanisa ni kwa sababu wana ibada za kuabudu na kuitumikia mizimu ya kwao, na ile mizimu imekaa katikati ya kanisa. Na popote ambapo mizimu imejenga ibada zake kiroho, magonjwa hayakosekaniki, hayakosekaniki. Umaskini haukosekaniki, kwa sababu kiwanda cha haya matatizo ni kuzimu, ni kwa shetani. Watu wa Mungu, kanisa tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Mungu haugui, Mungu halali na njaa. Shida nini nyinyi? Shida nini? Hebu muulize jirani yako, shida nini? Ili awe muwazi, shida nini? Mwambie, muulize. Anasema shida nini? Muulize tena, shida nini mwenzetu? Muulize tu.
Sema basi ndo nilivyo. Ndo ulivyo wapi? We ni mtu wa Mungu. Watu wa Mungu hawaugui. Watu wa Mungu hawapitii changamoto. Tuache injili za kizamani. Tuache. Napitia hizi changamoto basi ni Mungu ananipeleka. Anakupeleka wapi bwana wewe? Anakupeleka wapi? Anakupeleka wapi? Anakupeleka wapi? Madhara ya kuabudu na kutumikia mizimu. Hayo ndiyo chanzo cha hayo unayopitia. Kuna madhara makubwa sana watu. Kutumikia miungu na kuabudu mizimu kuna madhara makubwa sana. Mimi nielewa watu wa Mungu. Au kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu au miungu. Marafiki. Rafiki. Marafiki. Ndugu. Hawa ndugu zetu tunawapenda sana. Wao wana ibada zao za mara pa juu. Kuna madhara makubwa sana kuchangamana na mtu ambaye ibada zake ni za kuzimu. Kuna madhara makubwa sana. Unaenda kwa rafiki yako amepika chakula, mwenzio hilo ni ibada, ameweka uchafu mle. Maisha ya kiroho ya kanisa kila siku yanashuka, ni kwa sababu ya umaskini tu. Wewe ndio unayejua kutembelea marafiki tu, yeye kwa nini asikutembelee? Kumbe kuna chai ya maziwa kwa rafiki bwana. Ya wapendwa, unajua yule ni mpendwa, tumeambiwa tuwe na upendo. Hapana. Hizo injili zimepitwa na wakati. Zinafifisha maisha yetu ya kiroho. Kuna madhara makubwa sana kufanya ibada za kwenda kuabudu wafu, kujengea makaburi, kutambika, kuwaendea waganga. Kuna madhara watu wa Mungu. Kuna madhara makubwa. Basi tu kwa sababu tuko duniani. Basi. Lakini inabidi tukubali kuna wakati inabidi tumsikie sana Mungu. Kuna wakati Mungu ana uwezo wa kukutenga. Kukubali huo wakati, kubali. Kubali. Maana yake huo wakati anakutengeneza. Naomba mnielewe. Lengo na kusudi, Mungu anaogopa kupoteza kila ambacho kila siku anakiachilia kwako, kwa sababu hujawa vizuri, hujakomaa. Yesu alisema sisemi waondoke hapa chini ya jua, hapana. Yeye alichoomba atuachilie ulinzi ulio mkubwa ili tuweze kuwa washindi, kwa sababu yeye ataishi ndani mwetu. Kama mnielewe, kutoka hapa duniani hatuwezi. Ili uondoke hapa duniani ni mauti. Tutaendelea kuwepo, lakini katika kuwepo tunahitaji ulinzi wa kwake. Naomba mnielewe. Kuna madhara makubwa sana ya kuabudu miungu, ya kuabudu mizimu, ya kutumikia mizimu. Kuna madhara makubwa sana. Leo familia nyingi magonjwa hayaondoki, ni kwa sababu ya hizi ibada. Watu wa Mungu, yule pepo aliongea hapa, pepo mchafu yule, Aliswa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu. Nielewe sana mara hapa, na mtu anayeabudu mizimu. Nenda kwenye nyumba ya huyo rafiki yako, yeye kila siku anachokipika ni ibada. Mwanangu, ibada. Na haya yote tunaenda kukutana nayo ni kwa sababu maisha yetu ni shida. Shida. Maisha yetu yangekuwa sio ya shida, wala tusingekuwa tunaingia ingia utoto jumba. Vita yetu sio ya damu na nyama, ipo kwenye ulimwengu wa roho. Rafiki sio huyo unayemuona, rafiki ni roho. Ana ibada gani huyo rafiki? Wengi tumepoteza haki yetu ya Mungu wetu tuliyemtafuta kwa gharama, ni kwa sababu tu ya umaskini. Wengi watu mnang'ang'ania ndoa ambazo sio za kwenu, ni kwa sababu ya shida, kwa sababu ya njaa. Mtume, mimi naogopa nitaenda wapi? Acha ujinga wewe. Mungu wako ni mkubwa wewe. Mungu wako ni mkubwa. Nishawaambia, sio kila ndoa ilikuwa ni ndoa halali kwako. Zingine uliwekwa ili uumie. Hebu amka wewe. Ndio maana kile kipindi Mungu alitoa ule ufunuo, nyinyi amka. Ndoa yako iliyo halali uweze ukateseka. Naona mnaangaliana. Niangalieni vizuri sasa. Unaniangalia nini? Ngoja nikae na kukaa. Mnifaidi. Wote mnaniona. Vipi? Mambo safi? Safi. Jamaa ndo ameacha hata kusali. Kapata ndoa, kapata kazi, kusali hata. Wewe unapotea. Unapotea. Hapa nilipo mimi wokovu nionao mtu aweze akanilazimisha siku za ibada nikafanye kazi. Nenda uenda. Wewe ni ujinga mwanangu. Naendekeza umaskini. Ndio maana mnakuwa watumwa. Tusiingilie ibada zako. Haya ndio wanaoligharimu kanisa. Wenzetu watoto wa mama mdogo kwenye ibada zao hawaingiliwi, hata haya maofisi ya serikali mnaona hawaingiliwi wale. Sisi shida nini? Shida nini? Mtume, mimi unajua kazini nitatuma sadaka. Wewe mjinga wewe. Acha ibada siku maalum ya kwako. Kuna mmoja nakuja asubuhi nakutana na katoto mgongoni ameshika na jembe, nikia anaenda kufanya kibarua. Ndembe ndembe ndembe. Anaacha ibada. Aje amlilie Mungu. Akameshika na kajembe na mtoto wapi? Mgongoni yuko lami na kijembe. Sio amepata kibarua wapi? Unajua vitu vingine. Hatulazimishi. Mungu wetu yu hai. Leo sio riziki yako, kesho ya kwako. Umeshika tama? Hawa ndio wanaosema. Unashika tama nini? Ajiamini na Mungu wake. Unaweza kukuta muda wote anamkumbuka mume wake. Wewe, Yesu ndo aliyechukua hiyo nafasi. Bila kuwepo yeye ndani mwako ni kazi bure. Kuna mmoja akaa anafanya kazi moja maabudu halisi sehemu. Sio mshahara kamechelewa huyo.
Anaenda kufanya vibarua mahali, wakapata ajali. Huyu mshahara umechelewa mwezi siku mbili. Alafu unakwenda kufanya kibarua kwa adui wa kwako. Kichwani hamna kitu. Kichwani hamna kitu. Nimekuishi maisha fulani hivi, nilikuwa nafanya kibarua tani watu. Asubuhi yalinikaba maisha ile miaka, msiete mazao. Acha mazao. Miaka 90 na. Pale tani watu vibarua, sisi kazi yetu ni kufyeka fyeka nyasi na wale mabosi kwenye zile nyumba asubuhi na umande umande. Alafu watoto wale mabosi ndio wamefungulia mziki sasa, acha wale. Alafu wanatudorokeza chai ya maziwa. Acheni, unawaza mimi nini? Wakionea huruma njoni hapa wanaleta chai bana jija. Lakini lazima uweke agano kwamba haya maisha mimi siyataki. Lazima uweke agano. Kataa kuwa mtumwa kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo yupo. Nyinyi mnanielewa nyinyi? Muulize jirani yako, unamuelewa mtume kweli? Anasemaje? Mimi wanaomira na wajua. Wana wane mimi hawa bwana. Nasikia mtume nilipitiwa tu. Moja, mizimu inaweza kukutengenezea sifa mbaya katika eneo lako la kazi. Mizimu itakusaidia uwe na maarifa. Haya ni maarifa. Unafika tu kazi unakofanya kazi unachukiwa, yametangulia mbele yako, bosi hakuelewi. Mizimu inaweza kukutengenezea sifa mbaya, sifa katika eneo lako la kazi au unapoishi, na kukufanya ukose kibali kazini, hata nyumbani kwako. Mizimu. Haya, kuna watu hana kibali kabisa nyumbani. Mme wa usichana wako hakutaki. Tambua kwamba mizimu imetangulia mbele yako. Unaliangalia. Kwa nini? Nikupeleke nini? Nenda ungo nini? Nenda ungo nini? Unachukiwa. Unakosa kibali kwa bosi wako. Ukijitafakari huna kosa lolote. Ukijitafakari unafanya kazi hata kuliko wafanya kazi wengine, lakini huna kibali. Mizimu, miungu. Madhara ya kuabudu na kutumikia mizimu. Kuna madhara makubwa sana katika kuabudu mizimu au kuunganishwa na mtu anayeabudu miungu au mizimu. Bosi wako hajaokoka. Bosi wako hajaokoka. Haya yote na yasema watu wa Mungu ni kwa sababu kanisa ni maskini kwa mtu wa mataifa. Sasa ulifika wakati ule mtu wa mataifa, ile gorofa inatakiwa achinje, afanye ibada, si maisha yake. Yeye anaanza, mimi haiwezekani. Wewe gorofa ya kwako, bora niache kazi. Acha. Acha. Hamjanielewa. Kuna siku mtanielewa. Umeenda kufanya kibarua kwa mtu ambaye hajaokoka. Shamba lenyewe Kajaza ibada zake, ana uchafu wa kila aina. Wewe unataka kuniambia pale shambani akiamua alete chakula cha nyumbani awalete pale, hamtakula nyinyi. Aloye ifike sehemu tu wage wazi. Mwanangu. Piga miayo. Anatambika. Amechinja. Nyama ndo zinaletwa hapo. Nyama ni za ibada hizo. Na mwenzangu huko hapa. Tasikia baba nitetee. Akutetee. Kuisha wewe. Kuisha. Umeshiriki vinyama vilivyosongerwa songorwa hivyo vimefanywa nini uchafu, umeshiriki. Mungu anajitenga na wewe. Kataa kuunganishwa na mtu anayeabudu mizimu, anayeabudu miungu. Kuna matatizo. Kwa hii mizimu na ibada zake za miungu, mizimu inaweza kukutenga au kukutengenezea sifa mbaya katika eneo lako la kazi. Lengo la kusudi uachishwe kazi. Lengo la kusudi ukateseke. Lengo la kusudi ukalimage vibarua. Ndipo yenyewe mizimu inafurahi. Au nyumba unaoishi, unaweza ukajikuta nyumba mlizopanga hizo unaanza kupishana na watu. Hata ungetenda jema wewe. We ni mbaya tu. Mimi kuishi nyumba moja ya Msabato enzi hizo, lakini sikuwa sijaokoka. Ah, maisha nyinyi msilete masiara nyinyi. Kumbe ile nyumba wamenichoka bwana. Mimi nisijue. Ah, mimi nawaambia ukweli. Haya ndio maisha niliyoyaishi mimi. Mimi nisijue. Baba mwenye nyumba alikuwa hana shida, mama yule bwana. Kumbe ile mama amenichoka. Sasa mimi na kielele changu pale ni pachafu siku ya Sabato Jumamosi niamke nifanye usafi. We ndo tiketi nilipopata ya kuondolewa hiyo. Nawaambia kweli. Nikaambia ni wewe unafanya kazi siku za Sabato, leo hii nyumba nahama. Na kweli niliondoka. Nikaenda kupata nyumba nyingine. Ile nyumba nimelipia miezi 6. Mama mwenye nyumba anaambia umsitaki marafiki wa aina yoyote na sitaki unyoshe nguo. Hey. Hapo naitwa kijijini manake. Niondoke mjini nirudi wapi? Kuna siku haya ninayowafundisha mkiyazingatia mtatoka. Lakini ili utoke lazima uwe na msimamo. Kila changamoto unazoziona unazipitia kuna chanzo, mizimu imehusika. Narudia tena, hizi nyumba tunazoishi zina shida. Kuna watu mnachukiwa wapangaji wenzenu, sio wewe. Wewe una nia njema tu na una upendo na wenzio, lakini umepakwa kinyesi. Kila unapotokeza mbele ya wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Mizimu inaweza kusababisha umaskini mkubwa. Kuna umaskini afu umaskini mkubwa, andika, itakusaidia unaporejea kwenye familia au ukoo. Mizimu hii mnaoiona hii. Uzuri mizimu yenyewe imethibitisha hapa kwamba wao kazi yao, tunapoenda kuwafanyia ibada ya kutambika, tunaenda kupalilia makaburi yao, Kufanya ibada za wafu. Wao wanachukua kilicho chema chetu, sisi tunaachiliwa rana, mikosi na bara, tunapakwa vinyesi, tunarudi mjini, tuna roho ya kukataliwa, mipango yetu inapotea. Unaanza kuhangaika, mimi hivi shida nini? Mizimu ya ukoo upande wa baba yako. Ulienda kufanya ibada Disemba, ulienda kijijini kufanya ibada. Mizimu inaweza kusababisha umaskini mkubwa kwenye familia na ukoo mzima. Jitafakari wewe hapo ulipo. Wewe unatakiwa kutoka, usilete masiara. Hivi hapo ulipo ndio tajiri wa ukoo wetu. Kula yako yenyewe ya shida ndio tajiri wa ukoo. Shida zikitokea kijijini wanapiga simu, wewe ndio umalize. Jamaa yangu. Pambana. Kata laini hata miezi 6 mwaka, ili ukipambana, ukija kuibuka. Sasa jiji. Baba na mama watanilani. Wakulani wana nini wao bwana? Eti kwa nini akulani? Wewe umebeba Mungu, baba na mama kulani kwa lipi? Cheki kajamaa kanaangalia, kameokoka lakini kanakumbuka mbozi kwamba watakalani. Atakulanije? Eh? Maana naona umeniangalia sana nilipofikia hiyo eneo. Eh? Si unaogopa kulaaniwa? Hata kuita mkafanya ibada za matambiko kule. Si unamwogopa baba na mama bwana? Wasio kakulani. Kumbe unaenda kujiungamanisha. Roho ya umaskini ya ukoo ya ile familia inaenda kujengeka ndani mwako. Kila ukitafuta, kila ukigusa pagusiki. Unaniangalia. Mizimu, miungu, madhara ya kuungamanishwa na mtu ambaye si ibada aina moja. Yeye ibada zake ni za kuzimu. Mizimu inaweza kusababisha umaskini mkubwa kwenye familia na ukoo mzima. Mizimu inaweza kukuunganisha na marafiki, maadui, marafiki ambao ni uharibifu. Wewe unaweza ukaona umepata kwamba ndio rafiki, kumbe connection ya kuzimu. Neno rafiki ni pana. Unajua shetani, watu wa Mungu, anakuja kufanya kitu kulingana na uhitaji wa kwako. Kama uhitaji kuolewa, shetani hana muda na wewe kuhusu ndoa. Ila siku ambapo utasema mimi nataka kuolewa, naye anatia timu. Si unataka kuolewa? Si unataka kuoa? Anatia timu kwa namna gani? Anaingia kwenye ufahamu na mawazo ya kwako. Si tayari unataka kuoa? Unataka kuolewa? Jamaa linatoka huko nasema limeokoka, linakaa wiki tu hapo. Kumbe limetumwa kutoka kuzimu. Liharibu hatima yako. Unaniangalia? Jamani, kwani hivi hapa huwa tunakagua kwamba wewe unaingia humu umetokea wapi? Eh? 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 Kama hivi leo nimemwona jamaa moja mrefu huko nyuma huko. Yuko wapi sasa? Ameondoka. Sasa mnaona? Amekuja amechapa rumba tu hapa, amerukaruka mpaka juu juu, si mrefu. Alafu ameondoka. Shetani haingii mara ambapo wewe una uhitaji wa kitu. Narudia tena. Unaweza ukakutanishwa na rafiki ukajua ni rafiki kweli, kumbe ni adui, manake ndoa uliomo. Huwezi ukajua, hata mniangalie. Huwezi ukajua. Wewe unajua ndio unavuka, saa hizi kweli, nitapelekwa hata saruni. Wewe kuisha wewe. Tulia.
Ya kwanza, Roho wa kweli wa Mungu anene yeye kwamba mwanangu, wakati umefika, hatakupa penye amani ya kweli. Wengi maisha tunayoyaishi, tuna marafiki ambao ni maadui wa maisha yetu. Ha, nimepata rafiki amekuja hapa kakajua nawe mwabudu halisi mwenze, kumbe anavizia mmeo nyumbani. Sema kweli. Baada ya wiki kafanya uchafu na mme wako, katambaa, wewe umeshaharibiwa. Mwambie jirani yako nakupenda, lakini sikuamini. Mwambie tena. Kwa mwenzio analia kila siku na mmewe. Alafu unamkaribisha karibisha nyumbani kwako. Kisa naye yupo Homina. Naona mnacheka. Haya. Si wote walioko Homina wamepona. Si nimewambia kuna jamaa nimeliona lirefu leo hapo limeshaondoka. Sasa unaweza kawe huko hapo kaliona lirefu tena Mungu ameniletea hili ndio nilikuwa nataka lirefu hili. Ah, kwani aliyeingia kwenye ufahamu wako na si ni yule shetani? Nyewe walau si lilikuwepo jamaa mmoja refu huko nyuma. Liko wapi? Unaona? Dakika chache tu. Nimesakata rumba hapa wewe, nimesakata rumba. Ahere. Unaweza kuona kuna mwingine analichukua, maombi yangu leo yamejibiwa. Haleluya. Haleluya. Mungu wa Mwansasu. We, yupi? Amejibu maombi. Amekuja mrefu. Nilikuwa sitaki fupi. Kwisha wewe. Kwisha. Kwisha. Ameondoka, yuko wapi? Ah, semeni nyinyi wenyewe walau yuko wapi huyo jamaa?
Ameondoka.
Sasa mizimu inaweza kukuunganisha na marafiki. Marafiki aina ya maadui. Marafiki maadui ni marafiki wanaokuja kwenye maisha yako kama malaika wa nuru, kumbe lakini ni shetani. Unaanza kumwagika mlokole, shida nyingi, kisa rafiki wa siku mbili. Mimi mwenzio. Hey, hey. Kwisha. Yote yanatupata ni kwa sababu ndani hatuna roho wa kutuongoza. Kuna siku mtanielewa, na siku mkija kunielewa mtaona mabadiliko ya maisha yako. Kuna watu mnainamisha vichwa hapa, mlishapigwa. Narudia, sio kila mwabudu halisi ukajua yuko salama. Rudia tena, mwambie nakupenda lakini sikuamini. Hebu ongeeni kwa ujasiri. Lazima tuishi hivyo. Kwa nini shetani ili aje chini ya jua aonekane, anamhitaji mwanadamu? Hivi nyinyi mkijiuliza, kwa nini tunafanya hizi ibada siku zote? Maanake shetani anakuwepo hapa. Yuko kwa nani? Tunayemshambulia yuko kwa nani? Yuko kwa nani? Tabia. Manake huyu mwabudu halisi ambaye ndio umeona ndio rafiki yako, tabia yake sawa, ameokoka yuko Homina, tabia. Gharama iko kwa tabia, watu wa Mungu. Shetani ni tabia. Mimi ndicho nachowafundisha siku ya leo. Na hiyo tabia inamhesabu shetani, manake ndo miungu, ndo mizimu ya ukoo unaotoka. Kazi yako wewe ni kusambaratisha tu popote unapokwenda, hata kama umeokoka. Kwani hakuna waliokoka wako hapa? Ni wambea mbea tu kwenye kanisa. Wako humu. Hata ningehubiri vipi, Hata ningefundisha vipi, watu hawana utayari wa kubadilika. Anakuja mbele ya maisha yako kama malaika wa nuru, lakini ni adui, ni maadui, ni mizimu. Mizimu, watu wa Mungu, inaweza kukuunganisha na hawa marafiki ili mwisho wakuumize. Mimi ni mwabudu halisi rafiki yangu, hebu nikopeshe. Hey, hey, ahere. Mimi nishawatangazia, mimi ukiona mtu anakuja kwangu anasema nakopa, hey, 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 hey. Hata ungekuwa mwanangu wa umu, najua we bado we. Yaani ukiona mtu yuko humu mwepesi mwepesi sana eti huyo hatari, mkimbie tena, usigeuke. Huyo bado hajapona, ana roho. Unaniangalia nini? Katafuta ya kwako. Hey, katafuta ya kwako. Kama umeshindwa kuwa nayo, halafu unakopa, utarudisha lini? Kesho mnaanza kupishana. Kesho unaanza kuonekana mbaya. Yeye mwenyewe anakuwa ni mwanzo wa mara kwenda kuanzisha maneno. Yule anadai, yani yule hata upendo au awe haki yake. Lakini ili hao yote yasiwafikie, muogope huyo mtu. Mwambie nakupenda lakini sikuamini. Mwambie tena. Usinisogelee kabisa. Labda utumwe na mtume. Je, unacheka? Je, unacheka? Tunda la Roho. Tunda la Roho. Neno la Mungu linasema roho za mizimu ni silaha kubwa anaoitumia shetani kuwaunganisha watu na kuzimu. Kwenye kila ukoo kuna kitovu chenye nguvu kinachounganisha kila mwanadamu kwa mababu zake. Madhara ya kuabudu na kuitumikia mizimu. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, ukalitendee kazi. Ukalitendee kazi. Mwambie Mungu asante Baba, katika yote mafundisho ya leo nitaenda kuyafanyia kazi. Amina. Tusimame watu wa Mungu.